Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Christina Pascali
Una shuhuda ngapi?
na ushuhuda mmoja. Namshuhudia shemeji yangu kutoka Tanga.
Ndio.
Alipata ajali akawa mahututi akaletwa Shanlodi pale ani Muhimbili. Kupitia kifaa cha hapa kumpeleka.
Manake sasa akawa yuko hali mbaya.
Akawa anapata Pampers tu. Anabadilishwa Pampers, anabadilishwa Pampers.
Akawa manake
Aliwekwa ICU.
Ikabidi sasa kumpelekea kifaa kupitia hapa. Akazinduka, madokta akatupigia simu, mwenye mgonjwa yuko wapi? Mbona huko anakimbia wa kitanda?
Baada ya vifaa vya kiroho kazinduka, alafu kaondoka mwenyewe kitandani.
Ndio.
Utamkuta yule ambaye hukumtegemea, utakutana naye.
ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ninaamuru vitu vyote vilivyokwama ukutane navyo wiki hii, vikisonga mbele, ruka juu, sema nitakutana navyo kwa damu ya Yesu.
Amen. Nitakutana navyo kwa damu ya Yesu.
Pale walikuweka watashangaa, watakuta upo Yesu ameshakuhamisha.
Amen.
Kwa hiyo daktari akashangaa hayupo sasa.
Akapiga simu, mwenye mgonjwa yuko wapi? Mbona mgonjwa anakimbia amezinduka?
Ehe.
Sasa alivyoenda, alivyokuja hapa akashika baba yake pia akawa anaumwa miguu. Alivyokuja hapa ilikuwa ibada ya jiwe. Alivyoshika jiwe baba yake tu miguu kapona hapa hapa.
Naye kapokea uponyaji hapa hapa.
Sasa juzi amesafiri ameenda nyumbani kuandaa hela nani ya kuja kutoa ushuhuda. Akaniambia leo nakutumia hela.
Shukrani manake.
Kwamba leo nakutumia hela kidogo ukatoa ushuhuda na mimi nitakuja. Sasa ufika kule Tanga, kila mtu anamshangaa, wewe si ulikuwa umeenda msiba, mbona umerudi umepona? Au mzimu?
Wakasema
Wewe ni mzimu au ni wewe ni mbona basi unaondoka umekufa?
manake alikuwa amepitisha kama amekufa.
Watu wanashangaa. Wakati amepata ajali kufika pale kwa wamejaa watu wengi. Lakini alipopona wale watu hawakufika, wamesema yule mzimu sio binadamu.
Wanashangaa kilichotokea. Bwana atafanya jambo kubwa na wote watakushangaa. Hebu ongeza tena amina nyingine kubwa.
Nimeshamaliza.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth Boniface Mkezwa.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza namshuhudia kupitia huyu mtoto. Huyu mtoto nimempata kupitia madhabahu hii. Namshukuru Mungu, nilipita katika kipindi kigumu katika ujauzito huyu mtoto. Lakini
Maana yake ujauzito ulibeba katika madhabahu hii. Au ulikuja una ujauzito kwa ukawa unasumbua?
hapana, nilikuja nikiwa mjamzito. Nilikuwa sisumbuliwi na chochote, lakini nilikuwa na hali ambayo yani napita hali ngumu sana, damu ikawa yani haiongezeki, nikaenda kliniki. Baada ya kuja hapa nikapita kwenye mto wa moto. Nashukuru Mungu, nirudi nyumbani nikawa usiku nikaona kuhani amekuja. Nilikuwa niko kwenye maeneo ambayo ni makaburini.
Kwamba unajiona uko makaburini afu kuona akaja pale.
Nikamwona kuhani yuko juu ya anga amevaa mavazi ya joho.
Ehe.
Baadaye akawa anasema kwamba ninaona kuna watu wanasababisha mauti ambavyo si za halali. Baadaye nikaona kuhani anasema nakataa mauti, nakaa nakemea mauti. Baadaye nikaona wanaume watatu wakaenda kwenye kaburi moja lilikuwa ambalo ni jipya kabisa.
Ndio.
Likawa limepasuka lile kaburi, likatolewa jeneza mle.
Ehe.
Lile jeneza lilivyotolewa likawa limewekwa pembeni, wakalifungua wale wanaume watatu, hakuna mtu mle. Baadaye nikasikia naambiwa kumbe ni mimi nilikuwa nimeandaliwa kifo.
Ehe.
Nashukuru Mungu, kuhani alivunja ile mauti na nikaweza kujifungua salama huyu mtoto.
Ehe. Ungenyanyuka kwenye kitu kapiga makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa, zito na vigelegele vikubwa, kwamba mimba ilikuwa inasumbua, mara damu inapungua,
Ilikuwa yani damu ilikuwa kabisa, nikienda kliniki kila ninavyoenda naambiwa hakuna, na ilikuwa ni mwezi wa mwisho, mwezi wa 8,
kumbe roho ya mauti ilikuwa inafuatilia.
ilikuwa inafuatilia.
Kuvuka tu mtu wa moto, umerudi nyumbani kwa usiku, unaona ndoto, unamwona kuhani akatoa kaburi,
Nikamwona kuhani kabisa akalitoa jeneza kwenye kaburi, limepasuka kaburi, na mimi nikawa nimefunguliwa, nimejifungua salama, mpaka manesi wakashangaa, akasema mbona wewe Damu yako ilikuwa ni ndogo na ulikuwa hutakiwi ujifungue hapa, umeandikiwa rufaa.
kupasuka ndio umepona na umejifungua salama kabisa. Lakini ukajifungua salama kabisa.
Lakini nimejifungua salama na mwanangu alizaliwa na kilo 3.5, kila mtu alikuwa anashangaa.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka huu. Nilikuwa niko nyumbani, ghafla tarehe 1 nikaona roho ya mauti kupitia pressure ikawa imenivaa kwa ghafla.
Sawa.
Nikamwambia mume wangu, mbona nahisi kama nataka kufa?
Ukawa sasa na pressure.
Nikawa na pressure.
Ikapanda.
Mume wangu akasema hapana, ngoja tumuite Yesu wa kuhani Musa. Kweli tukamwita Yesu wa kuhani Musa na akachukua mafuta ya maagano na kadi ya partnership, tukamlilia Mungu, tazama tumechukua kadi ya partnership, tunataka tukuone kwenye maisha yetu, tunakataa vifo ambavyo.
Nini sasa ikatokea baada ya hapo?
Bwana Yesu aliondoa ile hali na kupitia ibada ya Jumapili kwenye damu ya Yesu pamoja na mwili wa Kristo. Yaani nilijiungamanisha nikiwa nyumbani.
Nini kimetokea?
Ile hali imeondoka kabisa.
Umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu sana.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.